Hatupigi mziki moto, yani hapo ni hatari kwa ajili ya kujifurahisha na kuburudika. Msingi wangu tunataka dufu kama zile na wala hatuhitaji mziki moto. Oya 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 oya, bora kiwake bora kiwake, hapana. Vijana, hilo suala hatulitaki. Kama vijana wa Kiislamu ni lazima mfuate misingi na nidhamu ya dini yenu. Uislamu ni dini ambayo ina mipango yake na nidhamu.
نعم سرى طيف من أغى فأرقني. نعم سرى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu. Kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta alilahu alwahidu alhaqqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah kalghaythi dhikruka ya habibi lam yazal yasqi alquluba mahabbatan wa na'ima. Ya sayyida athqalaini huzta makanatan wa maqama izzin fi an-nufusi 'azima. Ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala al-habibi Muhammadin waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi. Walaqad araftuka mun'iman mutafaddila fa idha da'awtuka fastajib li sayyidi. Amma ba'd, nami niungane na wenzangu wote waliotangulia, na kwa sababu kulikuwa na nukta muhimu ya utambulisho na kutokana na muda, basi niungane na mtambulishaji, nami pia natambua nyote uwepo wenu, majina yenu, nafasi zenu, vyeo vyenu, na kama wanavyosema watu wa siasa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saa hizi ni saa 6 na muda huu sio wa mawaidha tena. Mawaidha tumeyapata mchana, lakini mawaidha yametolewa saa hizi na Sheikh Ali Kitengu. Mimi nitazungumza maelekezo tu. Kwanza tuwashukuru walimu na ile madarasa ambayo imepiga kaswida hivi mwishoni, yani yale ndiyo tunayoyataka. Mpaka nilikuwa nanong'ona hapa na mwenyekiti wa vijana Ustadhi Jumadadi, akaniambia shekhe, iko haja pale wilaya tukatengeneza kikundi cha kaswida na kupiga dufu, na akanitajia listi ya kupiga zile dufu. Kaniambia tahti apige mzee Mjesa, shekhe wa kata ya Pugu. Halafu changanyo apewe shekhe Kitabu wa Kipawa. Ndogo ile ndogo ile apewe Sheikh Chonde kutoka Kimanga. Dabobesi apewe Panzi, na besi lenyewe apewe Sheikh Omar Kawambwa kutoka kutoka Kisukuru. Unajua kwa nini kasema huyu apige besi? Kwa sababu Mzaramo. Na
Radhiallahu anhum.
kule kwenye Tokomile kule wazee watakuwa wanajua ile ngoma kubwa inaitwa adhana. Unaweza ukasikia wazee, adhana kabeba nani? Sio ile ya kuadhini, adhana ni lile goma kubwa la Tokomile. Kwa sababu ile likipigwa hapa Kisukuru unasikia. Na wazee zamani walikuwa wanasikiliza lile tu, lina lilia wapi? Yaani akitega sikio asema hiyo Kisarawe hiyo. Anatafuta bakora yake ilipo na yeye huyo mdogo mdogo, hakuna boda boda wala nini. Halafu wenye viti wote wakiongozwa na wenyekiti wa Kisukuru na kule Zingiziwa, wao ndo watakuwa waimbaji. Wakitua pale kwenye kughani, anapewa Sheikh Kitengu, anamaliza shughuli. Basi na sisi tunakuwa na kikundi chetu cha kaswida wilaya, jambo limetimia kabisa. Wakitukodi wenyewe watasuzika na roho yao. Hatupigi mziki moto, yani hapo ni hatari kwa ajili ya kujifurahisha na kuburudika. Msingi wangu tunataka dufu kama zile na wala hatuhitaji mziki moto. Lakini kwenye hadhara hii tumeambiwa tunaye mkuu wa zawia hapa. Haya ndio mambo ya kuyashika. Tuhakikishe tunalelewa kwenye zawia, kwa sababu huko ndiko kulikobaki nidhamu. Tukishirikiana na tarika, tukalelewa na tukawalea watoto wetu kitarika, heshima na adabu itaendelea kutawala. Tofauti na hivyo tutakuwa tunachekesha. Lakini mwisho tuwashukuru viongozi wa BAKWATA kata hii ya Kitunda, mzee wetu Mzee Ali Samvu, Mwenyezi Mungu amuafu, lakini anaye kijana mahiri Sheikh Salum Ninga. Yeye Sheikh Salum Ninga, yani uwepo wake ndio kila kitu, na ukimuona huyo kaja, basi maana yake kwamba kila kitu kinakaa sawa. Ni mpambanaji katika kata hii ya Kitunda, anaishughulikia dini kisawasawa, na ndio anayetuletea ushindi mpaka inaonekana kata ya Kitunda inafanya mambo mazuri na makubwa kwa sababu ya Sheikh Ninga. Mpaka nakaribia kumfananisha na mchezaji fulani wa kwetu, lakini sisemi. Ila Kitunda iko vizuri katika kata ambazo zinafanya vizuri. Lakini aliyekaimishwa shekhe ambaye mimi ndio ninakaa kule Kivule, Sheikh Munir, Mwenyezi Mungu naye akuwafikishe kuwatumikia Waislamu.
Amin.
Na kama ulivyosikia Pugu Station, mzee Mjesa katafuta kiwanja cha kwangu. Kwa hiyo maana yake kama kuna kiwanja, maana yake itajengwa nyumba. Na nyumba mie sio zimu kwamba nitakaa peke yangu, lazima nitafute wa kukaa naye. Kuna ile sahibul ghari wa siddiqia. Sasa ikiwa siwaelewelewi Kivule na mia Pugu, lakini na imani kwa umahiri wako kila jambo litakaa sawa. Lakini tuendelee kuwashukuru viongozi wa kata hii ya Kitunda kwa hili ambalo wamelifanya. Mmeona hili jambo namna lilivyo. Tulipokuwa kule kwa Sheikh Mjesa Pugu, watu wengi walihudhuria. Yaani maana yake tunachokitaka ni hiki. Mwenzetu, kiongozi mwenzetu akiwa na jambo, sisi kama viongozi wa kata nyingine lazima twende. Yaani hiyo sasa iwe ni fardhu aini, sio fardhu kifaya kwamba idha fa'alahu al-ba'd saqata 'anil baqin.
Iwe ni fardhu ain. Sheikh Ali Kitengu katoka Zingiziwa. Wakitaka kuharibu mahala, rasilimali inayotumika ni vijana, na watu wakitaka kutengeneza mahala wanatumiwa vijana. Kwa hivyo sisi kama BAKWATA wilaya limeandaliwa hilo kongamano la vijana, busara ya kijana, watumieje busara zao katika uchaguzi huu ujao, wasitumiwe vibaya, kwa sababu kijana leo akifanya jambo baya linaonekana kuwa zuri katika uso wa jamii. Sasa wasikubali kutumika kwenye vitu vibaya vibaya, kuambiwa ingieni mtaani na mabuto yenu ya miti, oya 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 oya, bora kiwake bora kiwake. Hapana, vijana, hilo suala hatulitaki. Kama vijana wa Kiislamu ni lazima mfuate misingi na nidhamu ya dini yenu. Uislamu ni dini ambayo ina mipango yake na nidhamu. Hata unapotaka kudai haki yako, basi Uislamu umeelekeza, lakini sio kuleta fujo, sio kufanya vitu ambavyo vya kushawishi watu wengine waharibu amani iliyopo katika eneo husika. Na hilo Mheshimiwa Mufti amekwisha lisema na kutoa kama angalizo, Muislamu yeyote wa Tanzania usikubali kuwa chanzo cha kuharibika kwa amani ya nchi hii, kwa sababu utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu atakuchoma moto kama itakuwa wewe ndio sababu ya kuvunja amani katika nchi hii. Kwa hivyo mashekhe wa kata, wenye viti wa halmashauri kata, makatibu na viongozi wote wa kata, wimbo wetu ni huo, kuhakikisha vijana wetu hawatumiki vibaya katika kuharibu amani na utulivu wa nchi hii katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Wasitumike vibaya, bali watumike katika kulinda na kuitetea amani ya nchi hii ili kusudi majambo yaweze kukaa sawa sawa. Kwa hivyo mashehe zetu hawa wakata, Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye viti wetu wakata, Mwenyezi Mungu awape afya. Makatibu wetu na viongozi wote wakata, Mwenyezi Mungu awape afya. Na sisi sote tuliohudhuria hapa kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kuna mtu kaja hapa na maradhi yake, basi hayo maradhi yakitoka hapa yapone kwa baraka ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya Qur'ani. Lakini pia Mwenyezi Mungu adumishe amani na utulivu katika nchi yetu kupitia dua hii na sura hizi tulizosoma. Azidishe busara na hikma kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia. Nasi tuliofika hapa, kila mmoja hatua moja aliyoipiga kuja, basi Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake yeye na wazazi wake. Na hatua ya pili wakati anarudi, basi Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.